Katika tangazo lililozua mshtuko, Baraza la Matibabu na Meno la Nigeria limesema halitatambua shahada kutoka vyuo vikuu vya Ukraine zilizopatikana tangu kuanza kwa vita vya nchi hiyo na Russia. Mdhibiti wa huduma za kitaalamu za afya nchini Nigeria pia hatakubali programu za matibabu na meno zinazotolewa mtandaoni. Tangazo hili linafuatia kubadilishwa kutoka kozi za kuonana ana kwa ana hadi kozi za mtandaoni kwa wanafunzi wengi waliokuwa wakisoma nchini Ukraine, ambao bado hawajakamilisha programu zao. Baadhi ya wanafunzi hao waliozungumza na BBC wanasema ni pigo kubwa kwa masomo na taaluma zao, haswa kwa wale ambao walikuwa wametumia zaidi ya miaka 5 kusoma na wamebakiza miezi michache tu kuhitimu. Wanaita sera hiyo kuwa ya kibaguzi, wakisema kwamba wanafunzi waliosoma kwa njia ya mtandao wakati wa janga la Corona waliruhusiwa kuhitimu na kufanya mazoezi. Wanafunzi pia wameikosoa serikali kwa kushindwa kuweka vyuo vikuu vya Nigeria wazi huku kukiwa na migomo ya hivi karibuni ya waadhiri na kuwalazimisha kusoma mahali pengine. Mamia ya wanafunzi wa Nigeria walihamishwa kutoka Ukraine kufuatia uvamizi wa Russia. Baraza la madaktari na meno ambalo hudhibiti madaktari, madaktari wa meno na waganga wa tiba mbadala nchini humo, hivi karibuni limekataa mafunzo mtandaoni kutoka nchi nyingine, likisema kuwa hayafikii viwango vinavyokubalika.